Kwanza Mkule, sio kweli kwamba tumesajili wachezaji waliozidi idadi. Kilichotokea ni kwamba kuna mchezaji mmoja tumemwomba tumreplace na mchezaji mwingine, kwa maana kwamba baada ya medical team ya Yanga kuona kwamba huyu mchezaji wetu Kambole ana majeraha muda mrefu, tukaomba tumreplace na Tuisila Kisinda, na tumemwomba ndani ya muda ambao dirisha usajili kwa bado halijafungwa. Lakini pia baada ya kuwa tumekamilisha usajili wa Kisinda, federation hiyo hiyo ilitusaidia kwa kuomba ITC ya huyu mchezaji na tukafanikiwa kuipata. Kwa hiyo mpaka ITC ilipatikana ndani ya muda. Kwa kilichobaki tumepeleka maombi yetu mbele ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, kwa sababu ndio kamati yenye mamlaka ya kutoa leseni au kurevoke leseni, basi tunaiachia yenyewe ifanye kazi, ifanye uamuzi, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kutoa au kurevoke license.
Naam.
Na sisi tumeiomba kamati specifically ni kwamba hii revoke ile provisional license iliyokuwa imetolewa kwa Kambole na wamreplace na Kisinda, na kwa sababu maombi yote yamefanyika ndani ya muda na ITC imepatikana ndani ya muda.
Na mpaka sasa hivi mmejibiwa lolote na kamati hiyo?
Na kamati nadhani sijajua inakaa lini.
Lakini andiko la TFF lililotoka la kusisitiza kwamba wachezaji wanatakiwa ni 12 na ikiainisha vilabu ambavyo vinaiwakilisha Tanzania michuano ya kimataifa, bila shaka litakuwa linawahusu nyie kwamba huenda idadi ya wachezaji ni zaidi ya hiyo, Patrick.
Tumeomba replacement ya mchezaji mmoja kwamba wamtoe Kambole wamweke Tuisila, na Tuisila tumekamilisha usajili wake na ITC yake imepatikana ndani ya muda. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ina mamlaka ya kufanya hivyo chini ya kifungu cha 67 kifungu kidogo cha 13 kinaruhusiwa kurevoke any provisional license ambayo imetolewa na federation, na sisi tumeomba itumie mamlaka yake chini ya hicho kifungu kurevoke ile leseni ya Lazarus Kambole, basi imreplace na Tuisila Kisinda. Kama wakiamua kukataa basi, lakini tunajua kamati ina mamlaka kufanya hivyo, na sisi tumeiomba kamati, si vinginevyo.
Na endapo jambo hili likawa ni gumu, TFF ikashindwa kulifanyia maamuzi, hatua zipi ambazo mnaenda kuzichukua sasa?
Sisi tumepelekea ombi letu mbele ya kamati, na kamati ni independent organ, sio TFF. Kwa hiyo tutajua cha kufanya baada ya kuwa kamati imetoa maamuzi. Tunaamini kwamba kamati na watu wenye weledi watalifanyia kazi kwa weledi kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania.
Na tangu mmetuma maombi ni muda gani sasa umepita?
Ndani ya muda wa usajili kabla dirisha haijafungwa, na ITC tulishapata, na ITC tulipata ndani ya hiyo ndani ya muda tarehe 31, na ITC tulisaidiwa na federation. Isingekuwa msaada wa federation isingepata hiyo ITC.
Una nini cha kuambia wananchi kuhusiana na hili?
Na mimi naomba wananchi tu watulie, wajue kwamba mamlaka zinafanya kazi yake, na tuna imani kubwa sana na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na watu wenye weledi watafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria.